Kwa hiyo utaona kwamba kuna namna aboreshe performance. Mabeki wengine wote Luba, Mlebwa, Dewinge wamefika mpaka fainali na hamna kadi yoyote na wanacheza mpira. Kwa sababu huwezi kuisema ukamwacha Mlebwa. Unaweza ukacheza mpaka fainali tatu lakini kuchukua kombe mbili hivi. Abe Trua pamoja na kuwa na nguvu zake zote zile, na yeye alidunda.
Abedi TV.
Bwana we. Leo niko na mtu mkubwa sana, niko na mtu mzima sana, mtu mzito. Wengi wanamjua jina hii, lakini yeye atatuambia jina zake zote. Hapa atazitaja zote, sitataka aache hata jina moja. Unamuelewa sasa? Tutazungumzia tu kidogo kuanza robo fainali, nusu fainali na fainali ambayo tutakwenda kutazama tarehe 17. Sawa bwana, ni mwanasoka mkubwa sana na anajua. Ni mwalimu wangu hata mimi. Unaelewa hilo wewe? Haya mzee, wengi wanajua jina hii ya Raston, lakini sasa hapa watataka kujua yale ambayo tukikuwa mimi na wewe wewe unaniambia aka siri siri. Mambo vipi?
Safi.
Hebu waambie zile jina.
Kwanza majina yangu yanategemeana na tukio.
Kwa hiyo hapa
Sawa, kwenye tukio kila tukio lazima libebe jina lake.
Mazee, kila tukio ina jina. Kwa hiyo hapa kwenye hii tukio kuna jina jingine. Hiyo ulisikilize.
Kwenye soka huwa naitwa Captain Raston. Yaani hilo ndo jina langu kwenye soka. Maana ni vitu ambavyo napenda sana kufuatilia na upenda mpira, kwa hiyo ukiniita Captain Raston, yeah. Tukiwa kwenye shughuli zingine huko naitwa Raston 4G, naitwa DX, naitwa mme wenu, naitwa mme wa mtu, ni mengi, lakini tuishi kwanza na hayo by the way. Hayo kwa kifupi.
Bwana mkupita pita leo nimekutana na Captain. Captain akasema bwana tusiondoke, tuzungumzie kwanza kwanza robo, afu nusu na fainali. Nikamwambia sio shida Captain. Hebu tuambie, ila kuna mtu mmoja anapenda kumuita hii mme wa mtu, anaitamkaka kinamna nyingine sana, kitu tofauti sana. Ila yeye amenyosha. Tuanze robo. Timu zote zilivyotoka hatua makundi kwenda robo. Je, kwa upande wako kwanza wewe ulikuwa na wapa kipato ya kupasi kwenye makundi yao yale ambayo yalipangwa na ili washiriki robo finali, na hao ambao walikwenda kufika finali na nusu finali, uliwapatia hiyo kipato kabisa kwa toka ligi ilivyoanza?
Mimi timu ambayo imeni surprise ni KM Tetezi. Yeah, hii imeni surprise kwa kweli mpaka kufika nusu finali. Kwenye zile prediction sikuwa nimemuona KM kufika pale. Timu ambayo imenivunja sana nguvu ni Manakali. Sehemu ambayo amebaki hawakustahili kubaki pale. Ya, lakini ligi kwa ujumla hii ilikuwa ni moja kati ya ligi ngumu sana. Utaangalia hii ligi ilikuwa na magoli machache sana ukiangalia. Kuna makundi ambayo wametoka timu imeshinda mechi moja na goli moja tu na hawajapata goli la pili mpaka makundi yakaisha. Kwenye hatua ya mtoano, yes, kuna timu zimedeserve kubaki kama Regideso hawakuwa kwenye kiwango kizuri, walitakiwa wabaki. Lakini kuna timu ya Manakali unamfungaje D1 goli 3 alafu CD3 akufunge kizembe namna hii?
Ila hapo rekodi ndio imezungumza hapo.
Kwa hiyo wameteswa na rekodi. Lakini ni sawa. Robo finali ilikuwa ngumu. Ukiangalia kwa mtazamo wangu, mechi zote nzuri zimeishia robo finali. Bilombe D1. D1 AB3AB. Alliance AB1. Robo finali hizi zimekuwa ni mechi bora sana hizi. Zingine zimekuwa mechi za kawaida sana. Ukiangalia mechi ya Hodari na Ghetto Boys. Hii ni tulivyokuwa tunaipa ukubwa huku kwenye uchambuzi, walienda kufanya kitu tofauti uwanjani, lakini kikubwa mpira umeisha salama. Lakini baada ile mechi niliona Ghetto Boys hawezi kuvuka nusu fainali.
Ya, kiwango chake ni cha kawaida sana na amecheza mechi mbili vizuri mpaka amefika nusu fainali. Mechi yake yeye na mtani wake Young Boys na mechi aliyocheza nusu fainali dhidi ya Alliance. Ndo mechi mbili ambazo ukitazama Ghetto Boys unaiona timu, lakini mechi zingine walikuwa wanapoteana sana. Shida inakuja kwa nini? Ghetto Boys wamefocus kwenye D-ball, wanafocus kwa D-ball. Wakati kuna mtu muhimu sana pale kati, Kaskile. Hii ni mali sana, wanaisahau. Hii ni mali, ndo mchezaji aliyepo Ghetto Boys sasa hivi. Dennis ni beki mzuri, lakini ashauriwe apunguze kucheza rafu. Yeye ndo beki pekee mpaka ligi inafika sasa hivi, timu ambazo zimefika kuanzia hatua ya mtoano mpaka kuja hivi, ndo beki pekee ambaye ana kadi nyingi za njano. Kwa hiyo utaona kwamba kuna namna aboreshe performance. Mabeki wengine wote Luba, Mlebwa, Dewinge wamefika mpaka fainali na hamna kadi yoyote na wanacheza mpira. Kwa sababu huwezi kuisema ukamwacha Mlebwa. Yeah, kitu kama hicho.
Nusu fainali ya D1. Tukiangalia mchezo kisi watu walivyozungumzia, wamedai ulikuwa ni mchezo kabisa ambao umeonyesha kuwa nusu fainali kwenye timu zote mbili. Mmoja alienda, mwingine akabaki. Na umedai kwamba King A amekusurprise sana. Kwa kile King A amekwenda kukionyesha, wewe ulikuwa hauna matumaini na King A.
Yeah.
Kwa sababu ipi? Kukosa wachezaji au performance yao kuwa ndogo au maandalizi yao kutokuwa kabisa ya kuonyesha timu kwamba inaweza ikafanya vizuri?
Yes. Upande wa King A, kitu ambacho kilikuwa kinafanya nisiwaone kufika mbali ni kile ambacho walikuwa wakikifanya huko nyuma. Yes, ukiangalia hawana wale wafia timu, unajua eh? Ukiangalia King A, kuna mchezaji mmoja tu ambaye ana ile fighting spirit, captain wao Mlebwa. Wengine wote wanacheza lakini yes, lakini mechi ya D1 na King A ni mechi ambayo D1 hawatakuja kuisahau.
Ilikuwa mechi dume.
Kwao ilikuwa mechi ngumu zaidi ya ilivyokuwa upande wa King. Yes, kwa sababu gani? Unajua kabisa D1 haina sabu upande wa mbele. Kuna mchezaji mmoja tu ambaye anabaki nje sabu ni Ilembo. Kwa hiyo Morrison akiumia, Lebo akiumia, Emedi akiumia, kuna shida hapa. Sasa imagine kwenye mechi ile unapoteza wachezaji wawili, Emedi na Lebo. Unaingiza Ilembo na Carlos ambao dunia nzima imeona kabisa wanastahili kubaki bench. Dunia nzima kabisa inaona kwamba hawa mabwana kumbe hawajaonewa kuachwa nje. Lakini mpaka umemaliza, umevuka, umeingia fainali. Ile ni mechi ambayo hawatawahi kuisahau. Yaani kama kuna wanasoka wazuri pale D1, ukiwauliza tu watakwambia ile mechi ilikuwa ni nzito sana kwao. Ndo mechi pekee ambayo D1 wamemaliza bila kupata goli. Attacking line nzima ya D1 imemaliza ile mechi bila kupata goli hata ile. Mechi zingine zote kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho, D1 hata kama utamfunga lazima na yeye apate goli, lakini mechi ya King hawakupata hata chance bro. Kwa hiyo tunaona kwamba ilikuwa ni mechi kubwa sana na nzito sana kwao kuliko ilivyokuwa kwa King. Sema penalty, ya hatua ya penalty hailaumiwi. Hii ni hatua ambayo ni ya maajabu. Unaweza uliperform vizuri lakini kwenye penalty ukapaisha, ikagonga nguzo, ikagonga mwamba. Yes.
Yep. Tuzungumzie fainali sasa. Tarehe 17. Kasakapu najua ndio tunakwenda kufika mwisho kabisa.
Yes.
Na tuwapongeze kwanza watu wa Kasako kwa maandalizi ya na kutuzaminia ligi zetu 4 mfululizo.
Yes.
Ni kitu ambacho hapa Nyarugusu hakijawahi kutokea kabisa. Yeye ni mtu wa kwanza kwa kujali vipaji vya vijana na kujali mapenzi ya soka Nyarugusu kwetu hapa. Hongera zetu Tunazifikisha. Hatutakwambia wewe uzifikishe, sisi wenyewe tutazifikisha na tutaomba mzipokee. Na kingine, najua fainali maandalizi ni mazuri kwa waandaaji na shirikisho na timu zetu zote mbili. Tumepata nafasi ya kuzungumza na makocha, lakini kuna kauli imenipiga usoni. Kocha wa Alliance amesema kwamba wanataka wavunje rekodi ya kuchukua kombe mbili mfululizo kwa kambi yetu hii. Kwenye hapa tukianzia hapa baada ya muhula wa bwana Abe Mayele Kinwa, kwa ligi zote hakuna timu ambayo ishachukua kombe mbili kwenye ligi zake zote mfululizo. Huyu kachukua, huyu kachukua, huyu kachukua. Je, kauli hiyo na jinsi unavyoitazama timu ya Alliance, unaona kweli itakwenda kufikia au ndo hivyo tu? Tuambie kwanza hapo watu waelewe.
Sawa. Kwanza kama waandaji au wadhamini wa ligi, hii itakuwa ni moja kati ya fainali bora sana, kwa sababu mpaka dakika hii maandalizi 100% yamekamilika. Tunasubiri siku, na kwenye fainali itakuwa rahisi zaidi kwa Alliance kuliko itakavyokuwa kwa D1. Kikwetu bana, kuna vitu ambavyo tusijidanganye kwamba havipo. Sawa? Tusijidanganye kwamba havipo. Sawa? Mambo ya nyuma ya pazia, vyumba vya siri vya wachezaji, D1 na maadui wengi. Sawa? Maadui wengi wa D1 wana nguvu kuliko maadui wa Alliance. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza ikampa changamoto kubwa sana. Japokuwa ana asilimia kubwa za kuchukua kombe kama rekodi inavyosema. Rekodi inasema hamna timu ambayo imechukua kombe mara mbili mfululizo. Hakuna tokea 2020 mpaka dakika hii hapa. Unaweza ukacheza mpaka fainali tatu, lakini kuchukua kombe mbili hivi, Abe Draw pamoja na kuwa na nguvu zake zote zile, na yeye alidunda. Tokea mwaka jana Alliance ligi moja tu ndo hajaonyesha kiwango kizuri, ligi ya watoto wadogo ambayo alibaki kwenye makundi kabisa, alibaki hatua ya makundi. Lakini kuanzia hapo Alliance anaanza kutafutwa nusu fainali. Ligi zote hizi nne amecheza nusu fainali tena kwa kiwango kizuri, lakini kiwango hiki anachokionyesha kwenye ligi hii sio kizuri sana ukilinganisha na kiwango cha mwaka jana. Sema kuna kauli moja ambayo watu tunaishi nayo huku, siri ya ushindi kambini ni ucheze mechi, usicheze mpira. Kwa hiyo wanacheza mechi, hawachezi mpira.
Wacheze mpira. Mwanasoka hapo ni lazima aulize swali, wanachezaje mechi afu wasicheze mpira?
Yeah. Yes.
Kwa hivyo wapatie utofauti wa kucheza mechi na kucheza mpira.
Sawa. Siku zote mpira ni maandalizi. Waweke wachezaji wako vizuri kisaikolojia, waaminishe inawezekana, sawa? Kwamba hamna ushindi wowote duniani ambao unapatikana ndani ya uwanja. Ushindi wa timu yoyote duniani unatoka ni nje ya uwanja. Ukikumbuka kauli ya Lamine Yamal wakati anaulizwa kuhusu Real Madrid msimu huu, alisema hivi: haijalishi wataingiza magoli mangapi kwetu, lakini mwaka huu hawatawahi kutufunga siku hata hii. Na mechi ya mwisho imeonyesha kweli ile kauli imetimia. Kuonyesha kwa nini? Kuna kucheza mechi. Kucheza mpira ni ile tunaingia mpe mpe. Tutoe mfano sahihi, mfano halisi kabisa. Mchezo wa Ghetto Boys Hodari. Hodari ilicheza mpira, haikucheza mechi.
Haikucheza mechi.
Ghetto Boys ilicheza mechi, haikucheza mpira.
Haikucheza mpira.
Ghetto Boys alicheza dakika 13 tu, akapata zake goli basi. Hakupaki basi, alizima kabisa na injini akatoa, abiria wakashuka.
Gari ikashindwa kuendelea.
Hadi 90 zimekamilika, ngoma moja moja bila. Umeona? Kwa hiyo Alliance kuna mbinu wamegundua. Kuna mbinu wamegundua ambazo zinawaweka kwenye ubora. Alliance Ndio ilikuwa timu ya kwanza kuvuka nje ya mipaka ya kambi kwenda kuleta wachezaji. Kama tumewafahamu akina Nasri, Linda, Emedi, Sadiki, wote hawa wamepitia wapi? Alliance. Lakini ni wenyewe tena ndo amekuwa wa kwanza kuyua hiyo falsafa, kwa sababu ameona hii inaharibu timu. 100% ya wachezaji wote wa Alliance ni vijana wao wazawa, wamewatengeneza wao. Hii pia inawalipa. Sasa hivi kwenye maandalizi yao ya fainali hamna bajeti kwamba tumlete fulani. Tofauti na timu zingine ambazo wakifika kwenye mechi muhimu kama hizi wanaanza kuhangaika. Ona Ghetto Boys wameenda kuleta wachezaji wengine wa ajabu ajabu ambao wamewaingiza tu losi bure, hakuna walichofanya. Tena wale wazawa ndo wamekuja kucheza mpira. Kwa hii ni moja kati ya faida ambayo Alliance wanayo. D1 wana kikosi kizuri sana. Ukiangalia Rodrigo ndo mchezaji ambaye sasa hivi anaidai timu yake. Ameshawapa kila kitu. Inabidi sasa hizi D1 wafanye chochote wampe kombe. Ndo ugumu wa hiyo fainali tunapouona hapa. Alliance anatafuta rekodi, Alliance anatafuta ufalme ambao timu yoyote ikikutana naye waje na adabu. Na ukiangalia katika hizi mechi za hivi karibuni, katika mechi 5 za mwisho katika muhula wa Kinwa, Alliance amefunga kwenye 90 mara moja, D1 amefunga kwenye 90 mara moja. Mechi zingine zote zinaisha kwenye hatua ya penalty ambayo faida wanaenda nayo kina nani? Alliance. Kwa hiyo utaona kabisa ni wanakuja kwanza wafute ule uteja, wanakuja wamlipe Rodrigo fadhila kwa kile ambacho amewafanyia. Sawa? Na wanakuja wavunje kiburi ya mpinzani wake. Maana tokea lile kombe la Miracle, D1 amecheza fainali ya Club United mpaka dakika hii hajaicheza fainali hata hii hata moja. Kitu ambacho anataka amuonyeshe mpinzani wake ambaye ni Bilombe kwamba mwaka huu inawezekana.
Ni mengi sana. Hapa tutakaa tuanza kuyazungumza mengi. Acha mimi nikushukuru kwa muda wako. Hebu waambie neno moja wanasoka.
Kasako kama kampuni ambayo imejikita kudhamini michezo, tumejitolea, na isingekuwa zile sheria nyingi nyingi na makatazo mengi ambayo tunaishi nayo kama kila mtu anavyojua, tungekuwa tumeshafanya makubwa kwenye hili soka. Lakini katika haya machache ambayo yapo ndani ya uwezo wetu, tutajitahidi, tunazidi kutoa kile kilichopo kwa ajili ya. Kwa hiyo tuzidi kuwa karibu, tupeane ushirikiano pamoja na ndugu wa Abedi TV Jicho la Nyumbani. Ya update kama hizi zikiwa zinawafikia wadhamini wengine, wajue kabisa kwamba hapa mpira saa hizi imekuwa ni kazi, sio burudani kama zamani.
Mpira inakuwa ni kazi, sio burudani. Nilikuwa na Captain Raston. Ila ligi hii naona hatukuweza kukaa sana. Ni mtu wangu tunakaaga sana mimi naye, tunapiga mastori mengi sana kuhusiana na soka. Lakini naona hizi ligi mbili tatu naona kama sijui ni mimi, sijui ni yeye. No. Bwana, si hata tuseme asante bwana. Si tunakushukuru wewe mtazamaji ambaye utakwenda kutazama interview hii. Sauti ya sana maziwa mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko Kingi. Hii ni Abedi TV bwana, jicho la nyumbani.
Abedi TV, jicho la nyumbani.